Kabla hujasema ndio nakubali. Biblia inaeleza katika Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 24. Elewa uhusiano wako. Elewa uhusiano wako na wanadamu wengine unapoingia kwenye ndoa, kabla hujasema ndio nakubali. Katika Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24, Biblia inasemaje hapo?
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake
Kwa hiyo mwanaume atamwacha nani? Atamwacha nani? Baba yake na nani?
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
Aha. Ataambatana na mkewe, nao
nao watakuwa mwili mmoja.
watakuwa mwili moja. Nani anaacha wazazi? Nani anaacha wazazi? Nani anaacha wazazi? Tusikilizane vizuri. Nani anaacha wazazi? Wote unasoma wapi? Unajua watu wameamua kuandika Biblia yao. Nani anaacha wazazi kwa mujibu wa neno la Bwana? Mwanaume. Unajua unaweza ukasema wote kwa kuwa umeamua kuandika na wewe fungu lako, ile hilo la kwako haliko kwenye Biblia. Ninashukuru, baki nalo tu kwenye pochi yako na kwenye mfuko wako wa suruali, lakini kwenye Biblia halipo. Biblia inasema kabisa anayeacha wazazi ni nani? Ni mwanaume. Sasa nauliza wanawake, wewe uliondoka uliachaje wazazi? Sasa wanasema nilikadirishwa tu. Zaburi 45 na mstari wa 10. Hebu soma haraka msomaji wangu hapo. Zaburi 45 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Sikia e binti.
Zaburi ya 45 mstari wa 10,
Mstari wa 10 anasema, inasemaje?
Biblia inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Sikia binti, tazama, tega sikio lako, uwasahau nani? Watu wako na nyumba ya baba yako. Anayeacha wazazi na anayesahau, nani ana nafuu? Maana mmoja anasahau, mwingine anawaacha. Mtu mmoja akasema nafikiri anayesahau ndio ana delete huyo. Maana ukidelete file hakuna kinachoonekana. Na mwingine anasema lakini nadhani anayeacha anaacha zaidi. Kuna maelezo ya mambo hayo. Nini maana ya kuacha? Nini maana ya kusahau? Tutakuja kuona huko baadaye. Mungu anapoumba ndoa anataka mwanaume aache wazazi. Yaani katika kuoa kila mwanaume jambo analopaswa aseme kabla hajasema ndio nakubali, jiandae kuwapa wazazi wako kadi nyekundu. Wapatie kadi nyekundu. Usipowapa kadi nyekundu hakutakuwa na nafuu. Tutakuja kuona baadaye. Usisahau yeye anayeumba ndoa ndiye anayetaka anayekwenda kuoa ajue ndoa. Mungu anapofanya agano inaleta utofauti katika uhusiano wake na baba na mama. Na kama wazazi wanapewa kadi nyekundu, habari gani ya kaka na dada? Wataisoma namba. Haleluya. Wangapi wananisikia kule mliko? Yaani kama baba na mama ndio wamekuzaa, na ndiko Mungu anasema hao wapewe kadi nyekundu ya kuwaacha na kuwasahau. Hao wengine wataishia barabarani. Inamaanisha nini? Ndoa nyingi zina machozi kwa sababu wanaume hawakuacha na wanawake hawakusahau. Tutakuja kuona, usije ukafikiri mimi sijaacha, mimi sijasahau. Utajuaje mimi nimeacha na mimi nimesahau? Mungu anakwenda kuumba jambo la pekee ambalo katika hili wengine wote wanaoitwa wanadamu wanapewa kadi nyekundu. Na kama hautaitoa haitakuwa salama. Usisahau kuacha kunatangulia kuambatana, na kuambatana kunatangulia kuwa mwili mmoja. Ili kuwa mwili mmoja kuna hatua ya kuanzia. Ingawa amesema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Katika ndoa anataka wapewe kadi nyekundu. Mungu awabariki. Kabla hujasema ndio nakubali.